E bana, wenyewe wanakuambia kwamba liwalo na liwe ndicho ambacho Harmonize amekifanya sasa hivi. Hii ni baada ya msemaji wake, naweza nikasema hivyo, au rafiki wake ya karibu Mwijaku kuonekana kwamba kuna jambo amelizungumza kuhusiana na hisia za Harmonize kwa sasa juu ya mwigizaji na mpenzi wake wa zamani Kajala, ambapo tunaona drama nyingi sana zinaendelea kwa sasa kwa Harmonize, na Harmonize anasema kwamba hayuko sawa kabisa na anahitaji Frida arudi nyumbani. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, au sio? Karibu sana Instagram, Facebook na Twitter, sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, lakini pia usisahau kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. By the way, siko peke yangu leo kwenye E-Trending.
Mr. Updates.
Yeah, Mr. Update. Maana Harmonize ametoa povu zito.
Yeah.
Inaonekana kama vile penzi limemzidia sasa, eh?
Yes, inaonekana hivyo kwa sababu tangu siku ya jana juzi, tangu tuseme kuanzia Jumamosi, amekuwa ni mtu ambaye anaonesha reaction zake kwa Kajala tangu aweze kuliweka bango pale Kinondoni.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kupitia Insta story zake mara kadhaa. Ametumia kumuomba msamaha Frida ambaye mpaka muda huu yeye hajasema chochote kwa upande wake, lakini Harmonize amekuwa ni muda wote kupitia Insta story yake analalamika tu kuhusiana na Frida.
Kwa hiyo tunasema bwana Konde Boy amepatikana, lakini hatujapewa hatima ya yule mzungu wetu.
Brianna, siku ambayo Harmonize aliweka bango, Brianna aliposti picha nyingi sana za Harmonize akiwa naye, nyingine wakiwa wana kiss, lakini hakuweka caption yoyote ile ambayo inaashiria kitu chochote.
Okay. Okay.
Mpaka sasa Harmonize pia hajaweka wazi kitu gani ambacho kinaendelea yeye kati yake na Brianna.
Okay. Japokuwa Brianna ameshaondoka Tanzania, right?
Inasemekana hivyo Brianna kwa sasa hivi hayupo kabisa Tanzania.
Sasa niwasomee watazamaji wa Rick Media kile kitu ambacho Harmonize amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story kuhusiana na Mwijaku. Umeelewa, eh? Inavyoonekana kuna kitu Mwijaku amekizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize kwa sasa, na kinaonekana kama vile kimemchukiza Harmonize na kusema kwamba huu sio ushindani wa muziki, hapa tunazungumzia kuhusiana na hisia, mapenzi.
Mapenzi
Haya mapenzi bwana ni kitu ambacho unapaswa kukizingatia. Yani usichukulie poa kwamba unazungumzia kama vile ambavyo tunazungumzia kwenye muziki. Sasa hivi tuko serious kidogo, tuko tunazungumzia kuhusiana na moyo wetu, au sio?
ndio.
Harmonize ameposti ujumbe huu hapa kupitia Insta story yake, ameandika "It's 3 months now sijaongea wala kuonana rasmi na my brother Mwijaku na kujadiliana chochote. I think inatakiwa tuonane ili aongee vyenye uhakika zaidi. I love you brother, but please hili swala liache tu." Aka emoji ya kushukuru. Again, swala langu ni serious sana. Sitohofia kupoteza uhusiano na yeyote atakayeongea kinyume au kupotosha haya. Sio mashindano ya muziki, it's about me na moyo wangu katika kupigania furaha pamoja na uzima wangu. Yes, nilikosea na kila kitu naona kama ni ndoto, ila kwa kuwa wewe umekamilika, basi endelea kunikumbuka, kunihukumu. Mungu atahukumu hapa hapa kwa ushamba wako wa kutojua kwamba hakuna aliyekamilika. Love everybody out there. Pray for Tembo. Unaona bana? Hapa Harmonize ameadmit kosa. Inavyoonekana sasa, Mwijaku atakuwa amezungumza kuhusiana na kile ambacho alikifanya Harmonize mpaka ikapelekea penzi lake na Kajala kuvunjika. Mimi ninavyoona. So Harmonize inavyoonekana kwamba amechukizwa na hicho kitu Mwijaku kuzungumza, na inaonekana kama Mwijaku hapa ameelekeza lawama zote kwa Harmonize kwamba alikuwa sababu ya penzi lake na Kajala kuvunjika. So hatakiwi kucomplain inavyoonekana, lakini
Na ukiangalia Harmonize kwa mujibu wake anadai kwamba ni takriban miezi 3 hajakaa chini na bro wake Mwijaku kuzungumza.
yeah.
Kwa hiyo pengine moja kwa moja Mwijaku labda kuna sehemu kamzungumzia Harmonize na moja kwa moja kumdondoshea lawama juu ya kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Frida Kajala.
Sasa nahisi atakuwa amezungumza kupitia radio.
Itakuwa
Yeah, kupitia radio. So amegusa, ameona kwamba ngoja nikwambie tu, nikuchane tu ukweli, ushamba wako unaonyesha kwamba kila mtu anakosea Na Harmonize na Mwijaku ni watu wa karibu sana. Sijui nini ambacho kinatokea sasa hivi. Inaonyesha kwamba kama ambavyo Harmonize anasema kwamba hii issue iko serious sana kiasi kwamba hahitaji tena masihara kwenye jambo hili.
Yes, kwa sababu anaweza akawa amesema hivyo, watu wengi walihisi anataka kutengeneza stunt labda kiki kwa ajili ya kuachia video ya Mtaje, ambapo siku ya juzi alisema hakuna video ya Mtaje. Hiki kitu ninachokiongea ni too personal, yani kinatoka moyoni kwake kabisa, sio kiki, anafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi.
Yeah. Nikumbuke tu jana masaa 17 aliyopita Mwijaku alikuwa amempost Hamisa Mobetto akaandika, baada ya kufanikiwa ku move on itatokea muda shetani atamrudisha ex wako, lengo ni kukuwajaribu na kuona ni kiasi gani bado haujajiongeza. Imagine Hamisa Mobetto ndio ex wako.
Inaweza ikawa na uhusiano kwa sababu ni kama watu ambao wajihi wao unaendana fulani hivi. Ukiangalia wote ni masuperstars, wana shepu, sura nzuri, lakini vile vile pia huwa wanajaliwa kuwa na wanaume ambao wana maono ya mbele. Kwa hiyo labda Mwijaku alitupa jiwe gizani kwa Harmonize kwa njia hiyo.
Kwamba mwanaume kuna muda shetani anamrudisha ex wako kuja kukujaribu.
Kuna muda shetani anamrudisha ex wako. Sasa pale aliye move on ni nani kati ya Harmonize na Kajala mpaka amjaribu mwenzake?
Hapa namaanisha kwamba Harmonize shetani sasa anamtumia Harmonize sasa hapa. Kiufupi
Kumrudisha kwa Kajala, eh?
ya kumrudisha kwa Kajala, kwa sababu haiwezekani bana, ghafla bin vu Harmonize anaanza kurudi, anarudi kwa kasi sana kwenye penzi la Kajala, na ukizingatia walizinguana sana sana sana. Lakini pamoja na yote kutokea, hatujamuona Kajala kufanya chochote mpaka sasa. Bango limewekwa, Kajala yuko kimya, na hakuna kitu kinauma kama hiki. Yaani unafanya mambo makubwa alafu mtu kama vile anakukataa, kama hakuoni anachokifanya Kajala sasa hivi kwa Harmonize. So ni kama vile Harmonize anazidi kuumia, na pengine hapa amesema anaumwa. Tunaweza tukachukulia hili swala kwa udogo, lakini pengine likawa ni kubwa sana ambalo linamuumiza mtu.
Pengine wanasema hakuna ugonjwa mbaya kama stress, ambapo Kajala siku ya jana pia aliweza kumpongeza Rayvanny kwa kuweza kufikisha mauzo ya gold kupitia platform ya Boomplay.
Okay.
Sasa unaweza ukaangalia hapo, yani jamaa yuko bize kumuomba msamaha, lakini Kajala yuko bize kumpongeza mkwe wake Rayvanny.
Kajala yuko busy kumpongeza mkwe wake. Na Rayvanny na Kajala, na Rayvanny na Harmonize, chui na paka.
Chui na paka, yani hakuna mahusiano mazuri kati yao kama ilivyokuwa mwanzo wakati wapo kwenye record label moja.
So ndio hivyo bana, pengine na wewe mwanafamilia mwanafamilia wa Rick Media unaweza ka drop comment yako kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Harmonize amegeuka kuwa Kanye West wa Tanzania, mwenyewe anakuambia kila siku unapoamka asubuhi unakutana na jambo jipya. Ni kama Kanye West tu kuhusiana na issue yake na Kim Kardashian. Leo utakuta hiki, kesho utakuta kile, mara kafanya hivi, kaenda huku kafanya hivi ile na nini. Kwa sababu drama zimekuwa nyingi sana kwa sasa kwa Harmonize, hasa kuhusiana na mahusiano yake. Na hajaweka wazi, je, ameachana na Brianna? Hiyo ndio swali la msingi ambalo tunapaswa sisi kujiuliza mpaka sasa. Yote haya ambayo anayafanya kumkumbuka mpenzi wake wa zamani, je, mahusiano yake na Brianna yalishaota mbawa? Na kuachia wewe swali hili mwanafamilia wa Rick Media. Bye bye.